Mwaka 2022 kwa kuzingatia kigezo cha uwezo uliosimikwa. Amelieleza vizuri Mheshimiwa Naibu Waziri Patrobas Katambi kisheria maana yake nini. Mheshimiwa Spika, tuliruhusu kwa sababu utawala wa soko wa kampuni mbili zilizoomba kujiunga kutumia installed capacity ilikuwa inafikia asilimia 31.53 ambazo ni chini ya asilimia 35 ambacho ni threshold ya mwisho ya kuruhusiwa kwa kampuni. Mheshimiwa Spika, kutokana na sheria inavyosema, haijasema tutumie installed capacity wala tutumie sales volume, kwa sababu sheria ya Tume ya Ushindani is an economic act, ni sheria ya kiuchumi. Sheria ya kiuchumi inadili na behavior za wateja wake walioko kwenye eneo lile lililopo. It's a behavioral act, inabadilika wakati kwa wakati. Wamesema vizuri wabunge kwamba mazingira yanabadilika na yalibadilika kweli. Mheshimiwa Spika, kwa nini FCC waliamua ombi ambalo lilizuiwa na FCC na FCT hapo mwanzo? Mheshimiwa Spika, nimeshalieleza wazi, ombi tuliloliamua ni ombi jipya kabisa, wala sio ombi lile la zamani. Mheshimiwa Spika, napenda pia kutoa taarifa kwamba mchakato wa kupokea, kuchambua na kutoa maamuzi ya muungano wa kampuni unaongozwa kama nilivyosema na nadharia za kiuchumi na kibiashara. Nadharia hizi na viashiria vyake, market variables, lazima viangaliwe, na hivyo basi kutokana na ukweli huu viashiria kutoka mwaka 2020 mpaka mwaka 2022 vilibadilika. Na hapo Mheshimiwa Spika, tunatoa pia kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba hata huko nyuma imewahi kutokea ndani ya taifa letu kampuni ziliomba kuungana kwa mazingira ya kwanza wakanyimwa kwa sababu mazingira yalikuwa hayaruhusu, na waliporejea mazingira yakawa yanaruhusu na wakaruhusiwa kuungana. Nayo wala sio miaka mingi iliyopita. FCC mnamo tarehe 10 Juni 2021 iliendelea kuzuia ombi la kampuni ya Toyota Tsusho, zote ziko ndani ya taifa letu, kuinunua ya kampuni ya Sifao Motors kama ambavyo ombi hilo lilivyozuiliwa na FCC na baadaye kuafikiwa na Baraza la Ushindani FCT mwaka 2013. Ya kwanza ilikuwa 2012 na hii ilikuwa 2012 na sasa ni 2013. Wakaruhusiwa ndani ya taifa letu kupitia Tume ya Ushindani na Baraza la Ushindani hili hili ambalo leo tunasema watumishi wetu wamekwenda ndivyo sivyo, na waziri umenisisitiza nisimamie haki, na mimi niliapa kusimamia haki na nitaisimamia haki. Mheshimiwa Spika, sio ndani ya taifa letu tu, nchi ya Afrika ya Kusini ambao wote tuko kwenye SADC, mwaka 2019 ilizuia muunganiko wa Africa Forestry Fund Limited na Vuka Forest Holding kwa sababu mazingira wakati huo 2019 yalikuwa hayaruhusu. Mwaka 2021 kampuni zile zile zikaomba vile vile kuungana kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya uchumi ndani ya taifa, na mwaka 2021 baada ya mamlaka za ushindani nchini Afrika ya Kusini kuridhika na mabadiliko na muundo wa soko, kampuni hizi mbili ziliruhusiwa. Kwa hiyo sio jambo jipya, ni jambo ambalo lipo kwa majirani zetu, ni jambo ambalo lipo ndani ya taifa letu, na kilichofanyika ni kitu cha kawaida kabisa.
Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja nyingi kwenye jambo hili, naomba niseme tu kidogo. Maki imesemwa pia hakukuwa na uwazi kwenye jambo hili. Mheshimiwa Spika, kuhusu hoja hii ya kutokuwa na uwazi katika ununuzi wa hisa za Afrisam Mauritius ndani ya kampuni ya Tanga Cement, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba mara baada ya ombi hilo kuletwa Tume ya Ushindani, ilifanyika mchakato wa uwazi ambapo kwa mujibu wa kanuni ya 49 ya kanuni za ushindani za mwaka 2018 tunatakiwa kutoa tangazo kwa taifa na kwa dunia kwamba kuna mchakato huu unaendelea. Mheshimiwa Spika, tangazo hilo tulilitoa kwenye magazeti ya Daily News na Habari Leo ya tarehe 11 Februari 2023 ili kutaarifu umma juu ya jambo hili tena kwamba tumeanza nalo. Mheshimiwa Spika, hatukupokea malalamiko kwa yoyote, na kikao cha wadau ambacho kilihusisha kampuni zote za uzalishaji saruji ndani ya taifa letu, taasisi ya kuwatetea walaji ndani ya taifa letu, walikuwemo kwenye kikao, hawakupinga, wakasema tumeridhika, mchakato uendelee. Huyu anayekuja kinyume nyume nani? Siri yake ni ipi? Kwa nini asiseme wazi basi tukajua? Waheshimiwa wabunge, baada ya kuendelea haya yote yaliyokuwa yanaendelea, nimewahi kuwaandikia barua mimi mwenyewe waziri Chalinze Cement, nataka kuja kuwatembelea kwenye kiwanda chenu. Mpaka leo sijawahi kupata jibu niende au nisiende. Chalinze Cement ni nani? Ni mdudu gani ndani ya taifa letu? Chalinze Cement, waheshimiwa wabunge, amesajiliwa baada ya ombi la kwanza la Twiga na Tanga kuungana, hakuwepo huko nyuma. Tumefanya kikao cha wadau, Chalinze Cement hakuwepo. Tumemaliza michakato yote, anaibuka kuja kusajiliwa. Na sisi kama ilivyo jukumu letu la kusajili, tukamsajili. Si mtu ameleta documents, ametuletea, tumemsajili. Sasa tumfuatilie. Waziri mwenyewe nimemuita, kama hutaki nije kwako, njoo tuongee, niletee malalamiko yako. Mpaka hapa nilipo hajawahi kuja kwangu. Nawashukuru waheshimiwa wabunge wenye dhamira njema ya kulinda jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan za kuita wawekezaji kutoka nje na kuwalinda wawekezaji wa ndani ambao tayari walishawekeza. Nawashukuru sana. Wapo walioniambia na wengine wamenionyesha mpaka picha ya watu hao wakizunguka kwa wabunge kuwaeleza msaidie kupinga jambo hili. Waheshimiwa wabunge, naomba tuchukue tahadhari ya hali ya juu na watu wasiolitakia mema taifa letu. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kuibrandi Tanzania. Wawekezaji wengi wanakuja, nimesema kwa mwaka mmoja tuna wawekezaji 240, hawakuwahi kutokea katika historia ya miaka 60 ya taifa letu, wametokea sasa. Tusitumike na watu ambao wanataka kusimama mbele ya Mheshimiwa Rais kumwambia hapana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais amesema hapana, na mimi nimeapa kulinda sheria zote zilizopo ndani ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, na nitasimamia. Na niwaombe waheshimiwa wabunge, na nitumie Mheshimiwa Spika podiamu hii kumwomba Chalinze Cement aje tumsaidie, aje tumsaidie. Tunajua yako mengi aliyowakwamisha wenzake. Sasa aje tumsaidie kama kweli anataka kuwekeza ndani ya taifa la Tanzania. Mimi niko tayari Wasaidizi wangu wote wako tayari, waje tuwekeze kwa pamoja na tuwahudumie Watanzania wote kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, baada ya maneno haya naomba kuhitimisha kwa kuwashukuru tena waheshimiwa wabunge la Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kupitia kwenu nimesimama mbele yenu, najiamini ni mzalendo. Naiamini imani yangu. Nimeapa kulinda katiba ya taifa hili, nimeapa kulinda sheria zinazoongoza Wizara ya Uwekezaji.